Siridhishwi na tunapokuwa bado tuna barabara inayo mavumbi, udongo, wakati wa mvua matope yako barabarani. Ninawaona barabara hii inasafishwa sana, kila siku napita nakuta watu wanasafisha, lakini ninajua kwamba ni barabara hii tu, barabara nyingine zote chafu. Sasa nilisema lazima tuanze sehemu moja, nikasema kutoka airport mpaka Mnazi Mmoja iwe barabara ya mfano. Tuhakikishe kwamba kuna sehemu za kutembea kwa miguu, tuhakikishe kwamba kuna majani pembeni ili mchanga usiingie barabarani.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati wa ziara yake hiyo ambayo alipata fursa ya kutembea maeneo mbalimbali yaliyomo kwenye mradi wa ZUSP katika mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na kukagua jaa kuu la Kibele, huku akisikiliza changamoto za wananchi aliyokuwa akikutana nao njiani. Katika ziara yake hiyo ambayo ametembea kwa miguu kutoka uwanja wa ndege wa Abedi Amani Karume hadi Mnazi Mmoja, amefuatana na viongozi mbalimbali akiwemo Mama Mariam Mwinyi.
Mheshimiwa, nakuomba nikuone. Mheshimiwa, sisi ni waathirika wa uwanja wa ndege katika nyumba zilizovunjwa kwa kupanuliwa uwanja wa ndege. Huu ni mwaka wa 10, viwanja hatujapata.
Sasa kuna nguzo lile pale lishalala, na hii ni leni kubwa sana na haina kava, kwa hiyo na iko chini ya nyumba. Kwa hiyo kero letu ni hiyo, Mheshimiwa Rais.
Ninavyokuambia, kwenye nyumba ukishuka hapa maji tele ndani. Hapa watu hawalali kwenye vitanda, vitanda vyote viko juu kwa tatizo la maji. Na tumekuja hapa kwa wananchi wote, na kila wakati mnapigiwa simu, mvua inakuja, wataishi vipi, wataishi wapi?
Mnipe taarifa kwa nini wasiweze kuyaondoa haya maji na hii kazi wamefanya wapi? Na hamjapokea, msipokee mpaka hapa maji yatoke, kwa sababu ni moja katika kazi yao.
Akatumia fursa hiyo kuzipongeza na kutoa shukurani kwa kampuni zilizounga mkono katika kusaidia kuweka vigae, bustani na matengenezo mengine pembezoni mwa barabara.
Nawashukuru sana kwa hatua hii nzuri, tumeanza vizuri, lakini niwaambie watendaji wote wa wizara zinazohusika, wa mkoa, wa wilaya, wa manispaa kwamba hivi vitu vinataka kutunzwa. Kama manispaa zetu zinashindwa hata kukusanya ushuru, hawawezi kutunza.
Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa akaelezea jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na mkoa wake.
Masikitiko makubwa Mheshimiwa, moja ambalo linatuadhibu na hili nalo ni sehemu moja, kwamba jambo hili kwa upande wa ZUSP haliko sawa Mheshimiwa Rais.
Baada ya hapo, Rais Dr. Mwinyi alifika eneo la jaa la Kibele.
Hakikisheni watu waliosimamia mradi wa ZUSP katika malipo ya fidia mnakaa tena kufanya uhakiki.
Akiwa katika eneo la Kwarara wilaya Magharibi B, Rais Dr. Mwinyi ameeleza hatua zitakazochukuliwa na serikali katika kuhakikisha kituo cha polisi kinakuwepo katika eneo hilo.
Tutafanya utaratibu wa kuleta kituo cha polisi ili hali ya usalama iwe nzuri zaidi.